Kitu cha kwanza kabisa unapotaka kupata mavuno mengi ya mahindi, cha kwanza kabisa lazima utambue shamba lako, kwamba tunasema ni utambuzi wa shamba pamoja na uandaaji wa shamba.
Mhm. Mhm.
Hapo maana yake utaanza kulitambua shamba kwamba unalima sehemu gani, kwa sababu unapotaka kulima mahindi hauwezi ukalima sehemu yenye kokoto au sehemu ambayo mahindi yaweza yakastawi.
Au kwenye mawe.
Ndio. Kwa hiyo lazima uangalie shamba lako, je, lina udongo gani?
Mhm.
Je, linalimika? Au kwa sababu huwezi ukalima sehemu ambayo hauwezi ukalima. Hilo ndio utambuzi wa shamba.
Utambuzi wa shamba.
Shamba lazima liwe tifutifu, ambao pale ukipanda mbegu zako ziwe na uwezo wa kuota vizuri.
Mhm.
Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Lakini kwenye uandaaji wa shamba naweza nikamwongezea maarifa zaidi, kwa sababu wakulima wengi wamezoea kuandaa shamba kwa kuchoma takataka ndani ya shamba, ambapo sio sahihi, kwamba zile takataka unatakiwa uzikusanye.
Mhm. Wakati wanafanya maandalizi.
Ndio unazikusanya zile, unakusanya yale takataka.
Mhm.
Ukishakusanya takataka unatakiwa uziweke pembeni ndo uchome.
Sio ndani ya shamba.
Sio ndani ya shamba. Hiyo ni kwa sababu unapochoma takataka ndani ya shamba unakuwa unaua wale wadudu wanaomeng'enya udongo.
Unazitoa pembeni kabisa.
Kwa hiyo unapunguza rutuba ndani ya shamba.
Mhm.
Kwa hiyo wakulima wengi tunawashauri kuchoma takataka kwa kuziweka pembeni ya shamba na kuzichomea pembeni ya hilo shamba.
Mhm.
Kwa hiyo hapo mkulima anakuwa amefanya utambuzi wa shamba lake kwamba analima shamba katika sehemu gani. Je, hiyo sehemu inalimika, inaruhusu upandaji wa mbegu za mahindi?
Sawa.
Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa.
Kuna nani huyu mkulima wa pili, Grace Makwaia.
Ndio. Ndio.
Amezungumzia kuna magugu hapa ameyazungumzia.
Ndio.
Anasema kama anampa changamoto kule wanayaita kansimba. Aha. Awezea ni kama magugu yanakuwa na maua mekundu hivi. Na amezungumzia wale wadudu wanaokula lusomi wanaita.
Lusomi nimemsikia. Ndio.
Ehe. Hapo tunafanyaje pia? Alafu tutarudi sasa kule kwenye mbinu bora, zile hatua zile ambazo kuna zielezea.
Ndio. Kwa huyu mkulima anaitwa Grace.
Grace.
Ya. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya lusomi kwenye mahindi. Hiyo ni kweli, na mdudu huyo huwa anaingia ndani pale katikati ya muhindi pale kwa ukiwa una sehemu ambapo panatakiwa kutolewa zile mbelewele.
Mhm.
Kwa hiyo anazuia utokaji wa mbelewele na kuwa nakula ile sehemu.
Mhm.
Kwa hiyo huyo mdudu huwa wanatumia dawa nyingi sana kumzuia na kumaliza kabisa, ambayo ni dawa ambazo zinamuua moja kwa moja.
Mhm.
Kwa mfano Wilcron ni dawa nzuri sana ambayo inaweza kumuua moja kwa moja.
Mhm.
Kuna Profeclon ni dawa pia ambayo inaweza kumuua moja kwa moja. Kuna Banafos ni dawa ambayo inaweza kumuua moja kwa moja. Kwa hiyo hapa kuna dawa lukuki ambayo zikamuua huyu mdudu wa lusomi.
Lusomi huyo.
Mara nyingi wakulima wanakalili madawa. Kwa hiyo wasikalili hapa, badala yake waweze kutumia dawa mbalimbali.
Mhm.
Vile vile huyu mdudu unaweza kutumia dawa moja lakini asiuawe. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe dawa ili aweze kuuawa.
Huyo Lusomi.
Kwa hiyo nawashauri wakulima kutumia dawa mbalimbali.
Tumemsikia hapa mkulima Grace alikuwa anasema wao na yeye anachukua majivu.
Ndio.
Anachukua majivu.
Wengi wanafanya hivyo, wengi wanafanya hivyo.
Alafu hiyo nayo inasaidia kwa sababu ni njia fulani ya kienyeji.
Inasaidia. Njia ya kienyeji ambayo kidogo inapunguza gharama kwa mkulima. Kwamba mkulima anaamua kutumia njia rahisi kama hana uwezo wa kununua hizo dawa za kumtokomeza huyo mdudu. Kwa hiyo wakulima wengi mara nyingi wanatumia hiyo njia na inasaidia kwa kiasi chake. Lakini ukisemea kwamba kuna njia nyingine ya kumzuia huyo mdudu ni ngumu sana, kwa sababu anaingia ndani ya muhindi moja kwa moja.
Ni ngumu.
Kwa hiyo akiingia ndani mle kumtoa inakuwa ni kazi, kwa sababu anakuwa anakaa pale pale na kushambulia.
Aise.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Kubwa sana. Kwa hiyo njia nzuri kabisa ni hiyo ya kutumia dawa au kemikali.
Mhm.
Hatua ya pili, baada ya kulitambua shamba lako na kulisafisha vizuri, kwamba mkulima pale anakuwa amesha litambua na kulisafisha vizuri.
Mhm. Mhm.
Kitu ambacho kinafuatia pale ni uchaguzi bora wa mbegu.
Mhm.
Na hii imekuwa ni changamoto, wakulima wengi wamekuwa wanarudia rudia sana mbegu, kwamba amelima mwaka jana na msimu unaofuatia anaitumia, kumbe ile mbegu inakuwa inapunguza kasi ya mapato shambani.
Mhm.
Kwa hiyo unapo fanya tunasema ni seed selection. Unapofanya seed selection au uchaguzi wa mbegu, mkulima lazima makini, kwa sababu kama mzungumzaji au mdau alivyosema kwamba kuna mbegu nyingi nyingi hapo ambao zimekuwa zinawachanganya wakulima.
Mhm.
Kwa hiyo kama mkulima haelewi kabisa, lazima amuulize mtaalamu ili aweze kumshauri atumie mbegu gani.
Aha. Mbegu gani?
Kwa mfano sisi kama kampuni ya Seedco tuna mbegu mpaka inatoa gunia 50 mpaka 55 ambayo ni Chapa Tembo, ambayo ni kutokana na jina lake.
Mhm.
Hiyo tembo inatoa gunia hizo 50 mpaka 55, inabeba watoto wawili au mahindi mawili mpaka matatu makubwa kabisa.
Mm. Mm.
Ndio maana inafikia mavuno ya kiasi hicho.
I see.
Kwa hiyo mkulima mwenyewe anatakiwa atambue au achague mbegu sahihi. Hiyo ni hatua inayofuata.
Mhm. Mhm.
Hatua nyingine ambayo inafuatia baada ya utambuzi wa mbegu, mkulima anashauriwa kulima shamba lake vizuri kabisa sasa, kwamba aliandae vizuri, alilime vizuri, lisiwe na miinuko, liwe tambarare vizuri, lisiwe na nyasi yoyote kabla hajaanza kupanda mbegu yenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya kulima vizuri, hatua
Hapo kwenye minuko unamaanisha kuna wale ambao kwa mfano unakuta kuna maanake hauzungumzii ile, unakuta sehemu labda kuna kama mlima, kama maporomoko hivi, hujamaanisha hivyo.
wanalima lima ovyo ovyo yani. Hapana. Sijamaanisha hivyo kwamba kuna wengine wanalima shamba lakini ili mradi kwamba kumbe mkulima tunamshauri alime shamba lake vizuri, alitolee nyasi, tunasemaga ni leveling, kwamba liwe level, liwe safi kabisa, kwamba hata akija kuanza kuweka mbinu zingine, kwa mfano kupanda kwa nafasi, atatumia kamba.
Mm. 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 Mm.
Kama amelima ovyo, manake ile kamba itapinda. Kwa hiyo taratibu kidogo anakuwa ameshaikiuka tayari.
Changamoto hiyo.
Inakuwa ni changamoto.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kulima shamba lake vizuri, hatua inayofuata sasa pale tunaanza kusema ni kuingiza mbinu sasa za shambani moja kwa moja. Mbinu ya kwanza ambayo ataanza mkulima kuingiza pale shambani kwake
Mhm.
ni kuanza kupanda kwa nafasi. Hapa imekuwa ni changamoto sana kwa wakulima wetu wa Tanzania. Wengi hawapendi kupanda kwa nafasi kwa sababu wanaona ni njia ambayo inawachosha kidogo, kwamba wengi wanatumia muda mrefu sana.
Unatumia muda mrefu.
Kumbe kupanda kwa nafasi kuna faida zake nyingi sana. Kwa mfano zao la mahindi hili unatakiwa upande mche na mche utofautiana kwa futi 1 ambao ni sentimita 30, ambao tunasema ni lula moja.
Rula ile kama anatumia mwanafunzi ile.
Alafu mstari kwa mstari huwa ni unatofautiane kwa sentimita 75 ambao ni futi 2.5. Baada ya hapo hiyo tunasema ni spacing au nafasi ya miche ambayo anatakiwa ipande, kwamba anapopanda kwa nafasi kuna faida nyingi.
Mhm. Nafasi.
Kwa mfano ya kwanza, faida ya kwanza, anaruhusu mimea kufanya air circulation au kupata hewa, kwamba kama binadamu tunavyohitaji hewa, kumbe hata mimea inahitaji hewa, kwamba ukirundika itakuwa inarefuka kwenda juu kutafuta hewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madhara yake kwamba mmea unakuwa na mwindi mdogo sana, kwa sababu unakosa hewa ya kutosha. Kumbe unavyoacha nafasi pale unaruhusu ile hewa izunguke ndani ya shamba.
Mm.
Kwa faida yako utakuja kutengeneza muhindi ambao ni mkubwa.
Kwa hiyo ukiwa mrefu unarefuka kwenda juu, lakini hauna afya.
Hauna afya.
Hauna mazao.
Unakuta bua lake ni jembamba sana.
Kwa hiyo inakuwa ni madhara ya kutotumia, ya kutopanda kwa nafasi. Lakini faida nyingine ni katika management au tunasema katika utunzaji.
Okay.
Unapotunza zao la mahindi unapita pale unapulizia, kwa lazima upite kwenye mistari ambayo umeacha. Kwa hiyo inakuwa ni faida. Unapoweka mbolea inakuwa ni faida pia.
Okay.
Unapovuna inakuwa ni faida pia. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kupanda kwa nafasi.
I see.
Baada ya hizo mbinu za kivita kweli kweli.
Mbinu za kivita hizi. Aha.
Tunasema ni taratibu kweli kweli. Kwa baada ya hapo, baada ya kupanda kwa nafasi, manake sasa pale unakuwa umeweka mbegu yako inaanza kuota. Baada ya kuanza kuota mbegu yako itaanza kufikisha majani mawili mpaka matatu, jani moja, mawili mpaka matatu, majani manne, sita mpaka nane na kuendelea mpaka ifikie mwisho au ukomo wa ukuaji wake ambao tunasema ni kwenye utengenezaji wa mbelewele zile.
Mhm. Yeah.
Pale sasa unakuta ndio ukomo wa kwenda juu.
Mm.
Kwa nini? Kwa muhindi au ukomo wa ukuaji, yani unaenda kuishilizia pale kwenye kutengeneza mbelewele.
Mhm.
Kwa hiyo sasa tunakuja kwenye utunzaji, kwa sababu mbegu yenyewe inakuwa imeshaota tayari, tuna mmea ambao ni muhindi wenyewe. Kwa hiyo hatua inayofuata pale tunaanza kuutunza sasa. Sasa hapo ni heka heka kweli kweli.
Mhm.
Kwa sababu unapotunza hapo tutaanza na njia ya kwanza katika kuweka mbolea. Nitaanza kuelezea uwekaji wa mbolea kwamba ni wakati gani tunaweka mbolea kwenye mahindi.
Kwenye mahindi. Kwa hiyo hii inakuwa hata kabla, kuna hatua inaanzia mwanzoni kabla hata haijaweka hizo mbelewele na vitu vingine, si ndio?
Kwamba nimeshaelezea mpaka kwenye umeshapanda mbegu imeshaota, sasa tumeshapata mmea kamili, kwamba ushaanza kutengeneza majani la kwanza, majani mawili, matatu na kuendelea.
Ehe. Mhm. Da.
Je, unautunza vipi sasa?
Ile huwa kama kuna majani juu kama yanajikunja hivi.
Pale sasa unaanza kutokezea.
Aha.
Pale tuna
Hapo nimekusoma. Kwa wakulima mahindi wanaelewa, wakulima mahindi kama sisi.
wanasema tunasema ni germination hapo kwenye hatua ya germination hapo.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo sasa hapo baada ya mbegu kuota tunakuwa na mmea sasa.
Mm.
Tukiwa na mmea maana yake tunakuwa na kazi, mkulima anakuwa na kazi ya kutunza ule mmea. Ni sasa na mtoto umemzaa, ukishamzaa maana yake unakuwa na kazi ya kumtunza sasa.
Mhm. Kabisa.
Ukimtelekeza anakuwa na afya ambayo haiko vizuri, anakuwa na malezi ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo hata matatizo mengi.
Matatizo mengi yanatokea hapo, unyafuzi.
Kwa hiyo hata kwenye mahindi vile vile muhindi unahitaji matunzo.
Mm. Yeah.
Kwa baada ya kupata mmea wetu tunaanza kuutunza. Tunautunzaje? Nitaanza kuelezea kwa sababu tunasema management practice kwenye mahindi au matunzo kwenye mahindi hapo kama matatu na kuendelea na matatu nadhani makubwa.
Okay.
Ya kwanza ni uwekaji wa mbolea.
Mhm.
Nyingine ni upaliliaji wa mahindi.
Yeah.
Nyingine ni upuliziaji wa madawa au kemikali kutokana na magonjwa au wadudu ambao wanakuwa wameshambulia mahindi yako au mahindi ya mkulima.
Mhm.
Kwa hiyo nitaanza kuelezea njia ya kwanza kabisa ambayo ni uwekaji wa mbolea. Ni wakati gani unaweka mbolea katika mahindi?
Mm.
Hapa ni wakati yani ni wakati gani?
Yeah.
Hatua ya kwanza tunasema unapoweka mbolea kwenye mahindi, tunasema kwamba unasubiri kwamba muhindi ufikishe majani mawili mpaka matatu. Pale tunasema unaweka mbolea ya kupandia.
Mhm.
Na hapa mbolea za kupandia ni zipi sasa? Ni zile mbolea ambazo zina phosphorus. Kazi ya phosphorus ni kufanya ule muhindi ushike vizuri, yani ushike vizuri chini, ile mizizi ishike vizuri.
Sasa mimi najuaje kwamba hii mbolea ina phosphorus?
Kwa mfano DAP tunasema ni diammonium phosphate, ile P ndo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa baada ya hapo unausubiri muhindi wako ufikishe majani 6 mpaka 8. Hapo sasa utaweka mbolea ya kukuzia. Na mbolea zipi ni za kukuzia? Ni zile ambazo zina nitrogen content nyingi. Kwa mfano hapo unaweza kukuta urea,
Mhm.
Ambao urea sasa zinatofautiana, kuna urea za kampuni ya Falcon, kuna urea za kampuni ya Yara, kwa mfano Amidas. Hapa mkulima anaweza kaenda kununua dukani hiyo mbolea Amidas na akakuzia.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kuna mbolea za kuzalishia. Mbolea za kuzalishia ambazo zina, kwa mfano kuna mbolea za kani unaweza kutumia kwa kuzalishia, ni mbolea za kuzalishia kama mzungumzaji au mdau wa kwanza alivyoongea hapo awali kama tulivyomsikiliza. Lakini kuna mbolea ya kampuni ya Yara kwa mfano ya Lamilasilio ni NPK, ni mbolea pia ya kuzalishia.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kazalishia vizuri kabisa na mahindi yake yakaenda vizuri. Na kwa nini tunaweka hizi mbolea? Kwamba unapoweka mbolea maana yake pale unaupa chakula mmea. Unaupa chakula mmea. Na mbolea nyingi zinakuwa na virutubisho mbalimbali. Kwa hiyo mmea unapopata virutubisho mbalimbali maana yake unakuwa unapata balance diet tunasema kwa lugha nyingine ya kibinadamu.
Yeah.
Kwa mfano
Yaani mmea wenyewe unapata chakula.
unapata chakula kwamba ili mmea utengeneze muhindi mkubwa au wenye afya lazima upate mlo wa milo mitatu, kwamba asubuhi unatakiwa unywe chai, mchana ule na jioni ule.
Chai ya nguvu, breakfast ya nguvu.
Kwa hiyo yani mahindi lazima yapate mbolea mara tatu kitaalamu zaidi.
Okay.